Kati, kaunti ya Kitui, alishambuliwa alipokuwa njiani akielekea nyumbani kutoka shuleni na watu wasiotambulika. Joseph Mutati alijaribu kujitetea lakini walimzidi nguvu na kumdunga kwenye jicho lake la kushoto kwa kifaa kisichojulikana.
Mwalimu Joseph Mutati akikumbuka tukio hilo alisema alishambuliwa tarehe 26 Aprili alipokuwa akielekea nyumbani kutoka shuleni. Alivamiwa na watu aliyowajua na alijaribu kujitetea lakini walimshinda nguvu, kisha wakamdunga jicho na baadaye kumuibia simu zake mbili na pesa.
Nilipata watu kwa njia tarehe 26 April huu mwaka nikielekea nyumbani. Wakanichapa, wakaniumiza jicho na ni watu ambao najua. Walinipiga kiasi cha kwamba lile jicho wakati ambalo liliumia, niliweza kujizuia, nikajizuia, nikajizuia, lakini wakakuwa wako na nguvu.
Mutati alikimbizwa hospitali ya Machakos Level 5 na Wasamaria Wema, halafu baadaye akapelekwa kwa wataalamu wa jicho waliomo PCEA Thogoto Kikuyu. Hospitali hiyo ilipendekeza apelekwe katika chumba cha upasuaji ambapo jicho lililokuwa limeharibiwa iliondolewa na pia iligunduliwa kwamba taya yake ilikuwa imevunjwa.
Tuko na kwa sababu those who perpetrated the first act ya walimu wa Kasevi, kuna mwalimu wa Kasevi alichoma mtoto akakufa, na huyo mwalimu mwingine wa ICD akakufa. And wale tu ambao wakuwa alleged kwa hiyo kisa ya kwanza hawakuwa apprehended, na sasa ndio wamevamia mtoto wangu, wameumiza, and they are walking scot free. Sasa sisi tunahofia maisha yetu kwa sababu sasa kama mtu ana njizi ako na pesa, sijui anaenda kwa serikali na tiana pesa, tukutana na yeye anatupatia ma threats.
Julius Mutukaa, mkazi wa mtaa huo, alisihi TSC kuzingatia kuajiri mwalimu kwa sababu ya hali yake.
Hii kisa ni ya pili ambayo sasa mwalimu naye akitoka kwa shule alivamiwa na wakora wengine akatolewa jino macho jicho moja, na saa hizi tunaongea huyu mwalimu sasa ni disabled, ako category ya disability. Hata tunaomba TSC kama saa hizi inaweza consider huyo mwalimu aajiriwe under disability because sasa yeye ni mwalimu alikuwa wa BOM.
Na mwenye kutenda hicho kitendo ni mtu ambaye anajulikana. Kwa hivyo uchunguzi tuko naye tunaendeleza, na punde tukishakamilisha hiyo uchunguzi, the culprit will be taken to the court.
Mwalimu huyu wa halmashauri ya usimamizi BOM anakuwa mwalimu wa pili kuvamiwa kutoka shule hiyo baada ya mwingine kufa pamoja na binti yake. Nyumba yao iliteketezwa walipokuwa wakilala miezi 3 iliyopita. Mume wa marehemu huyo pamoja na watoto wake wengine wawili walikimbia na kuhamia Mwingi wakiogopa kwenda nyumbani tangu tukio la moto.